Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa Ijumaa njema kabisa, hii hapa tarehe 16 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa kunyambua magazeti yetu haya hapa. Leo hii tuanze na gazeti letu hili hapa kama linavyoonekana hapo, Nipashe. Wanakuambia uteuzi wa Kabudi pamoja na Lukuvi wazua jambo. Samia ametoa hotuba ya dakika 3 Wizara ya Maliasili pamoja na Utalii. Anakuambia ni mfupa mgumu. Ukurasa wa pili unaikuta habari hii, anakuambia baba yake ya mali achomwa kisu. Profesa Janabi anasema kula milo mingi ni hatari kiafya. Watumiaji wa Facebook, WhatsApp, Insta kulipwa. Anakuambia Simba, anakuambia mawindoni bara Yanga pamoja na Afrika. Ukurasa wa 24 unaikuta gazeti lako hili hapa la Nipashe kama unavyoona hapo linakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanasema kwamba nyuma ya pazia uteuzi wa Samia, anakuambia wachambuzi wa siasa pamoja na sheria wabahirisha sababu za uteuzi kuwekwa kando au anakuambia kurejeshwa kwenye uwaziri. Anakuambia nyadhifa mbalimbali yeye ausia kiapo na kujiongeza. Asusia, anakuambia yeye mbalimbali yeye asusia kiapo na kujiongeza. Pia anakuambia kinyang'anyiro serikali za mitaa Novemba 27. Ofisi anakuambia ofisa wa polisi atajwa kumvunja mguu mtuhumiwa. Vipimo 10 anakuambia mwanaume anapaswa kuzingatia. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukachukua gazeti jingine hili hapa la Taifa Huru. Taifa Huru wenyewe wanatuambia kwamba tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 vyama vya siasa. Waziri Mchengerwa ataja tarehe ya uchaguzi ni Novemba 27. Vyama vya siasa vyapongeza uwazi wa mchakato. Rais Samia apongezwa, anakuambia kanuni zawekwa wazi, kampeni kufanyika siku 7 kabla. Lissu akubali milioni 5.3 za CCM. Dr. Samia atua Zimbabwe kushiriki mkutano wa 44 wa SADC. Gazeti lako hili hapa la Taifa Huru linakuambia hivyo, kurasa zake za nyuma wenyewe wanatuambia kwamba Yanga yajifua kuikabili Vitale Chamanzi kesho. Pia hapa nakuambia Simba KMC wamalizana kwa Aweso, sasa ni mnyama. Sawa, moja kwa moja tuende tukashika gazeti jingine hili hapa ni Uelekeo. Wanatuambia Rais Samia mwenyekiti mpya asasi za siasa, ulinzi pamoja na usalama pale SADC. Uchaguzi serikali za mitaa ni Novemba 27. Dr. Biteko, mawaziri nishati na Afrika Mashariki wakutana nchini Uganda. Awapisha mawaziri viongozi walioteua, awapa neno, awatega. Huyu hapa ni Rais Samia. Ukurasa nyuma Uelekeo wanasema kwamba Yanga Sport Club yajibu mapigo ya Vital O. Pacome anakuambia ni mwendo wa soka pamoja na burudani. Azam FC anakuambia Bitegeto ni mchezaji wetu halali. Lankari kumpisha Ateba Simba pale anakuambia kwamba wana Msimbazi wakubali yaishe. Twende tukashike gazeti jingine hili hapa la Majira. Majira wanasema kwamba Samia apisha walioteua, aliowateua afichua siri ya mabadiliko. TRA yatekeleza agizo la Rais Samia ukusanyaji wa kodi. Hapa nakwambia kipyenga uchaguzi serikali za mitaa nchini chapulizwa. Majira ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba pazia ligi kuu ya NBC kufunguliwa rasmi leo hii. Pamba Jiji Prison hapatoshi Kirumba Mwanza. Viingilio Yanga Vital O hadharani. Hili hapo gazeti lako mpenzi mtazamaji la Majira katika kurasa zake za nyuma wanakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukakamate gazeti jingine, na hapa tunakutana na hili hapa Tanzania Leo. Tanzania Leo wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Samia ametoa neno upanguaji wa mawaziri.
Kipenga kampeni uchaguzi serikali za mitaa Novemba 20, wananchi kupiga kura siku ya Jumatano ya Novemba 27 mwaka huu. Ukurasa nyuma Tanzania Leo wanatuambia kwamba Fadlu apania mechi ya kwanza. Simba Queens waanza, anakuambia yaanza kuwinda FADFC. Kuziona Vital O Yanga ni bukuteni tu pale Chamanzi. Sawa, gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo wanakuambia hivyo katika kurasa zao za mbele na za nyuma. Moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine hili hapa la Wamachinga. Wamachinga anatuambia kwamba Rais Samia anasema mabadiliko ni ya kawaida tu. Ulega azindua rasmi shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika. TMX anasema kwamba tumeanza maandalizi msimu wa korosho 2024 2025. CCM yamchangia Lissu milioni 5 kutengeneza gari lake. Hili hapa Wamachinga wanasema hivyo, na moja kwa moja twende tukashika gazeti jingine hili hapa la Mwanahabari. Mwanahabari wanasema kumekucha uchaguzi serikali za mitaa. Mchengerwa anakuambia apuliza kipyenga kwa kuanza rasmi. Wakuu wa mikoa waahidi kutenda haki. Wenye viti wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji kuanza kampeni. Waziri Ulega azindua zoezi la uvuvi katika ziwa Tanganyika. Rais Samia awasili Zimbabwe kushiriki mkutano wa 44 wa SADC. Waziri mkuu atembelea kiwanda cha dawa zitokanazo na mimea Cuba pale. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kwamba shabiki Yanga anakuambia wataka magoli mengi kwa Vitala. Pia kwambia Onana apewa asante Simba Sport Club atimkia Al Hilal Benghazi pale. Chelsea wamrudia, anasema wamrudia Victoria Osimhen. Sawa, hili hapo gazeti lako la Mwanahabari katika kurasa zake za nyuma na za mbele wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine hili hapa la michezo na burudani, na tunakutana na gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti. Wenyewe Mwanaspoti wanatuambia kwamba game anakuambia kazi imeanza, Simba Sport Club Yanga kila mtu kivyake, ngoma ngumu England, Man United anakuambia kulia msha. Filamu wanakuambia hapa nzima ya Ateba kutua Simba. Anakuambia La Liga leo hii Ijumaa ni Real Betis pamoja na Girona majira saa 4 usiku Benito Villamarin. Sawa, gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti ndo linakamilisha Mwanaspoti kama unavyoliona hapo. Mwanaspoti bwana ndo linakamilisha magazeti yetu ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Friday.